Salamullahi alaik na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye dakika 90 30 30 zinakuwa tatu. Tunaketi hapa kuyachambua na kuyadadavua kwa utuo kwelikweli matukio yote ambayo yamejitokeza. Mbali na hapo, pia tutaangazia taarifa moto moto za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika kwenye dakika 90 mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nitakuwa nimeambatana na wachambuzi wangu sako kwa bako. Yupo Charles Abel, bila kusahau yuko Michael Hyera, lakini pia yuko Tobias Sebastian, tukiamini kabisa tutakwenda sanjari kabisa nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka kufikia tama kuiangazia matukio makubwa ambayo yamejitokeza. Miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo kwenye dakika 90 pamoja na taarifa kuhusiana na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ameweza kuachana na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya kutupiwa virago. Lakini baada ya hapo pia tutaangazia taarifa kuhusiana na kikosi cha Azam Football Club. Kocha mkuu wa timu hiyo Abdulhamid Moallin na kocha msaidizi wameachana na timu hiyo ya Azam FC kwa maana ya wameenguliwa kuwa makocha wakuu na watakuwa kwenye timu lakini kwenye majukumu mengine. Mbali na hapo pia tutaangazia taarifa za Simba kule nchini Sudan, lakini kama haitoshi pia tutaangazia taarifa ambazo zinaingia hapa na pale kukusogezea kwako kufahamu kwa utuo kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Lakini kwa sasa ni waalike wachambuzi wa Azam. Habari za wakati huu na karibuni sana.
Salama, asante sana.
Charles, vipi? Siku nyingi sana hujaonana.
Safi mzee wa sako kwa bako.
Nimefurahi sana bwana kukuona.
Na mimi pia ndugu yangu. Na mwaka eh?
Mambo mazuri.
Mwaka eh?
Naona nuru inaonekana. Mashallah, kitambi kinazidi kuongezeka.
Kaka, kiukweli neema ninayo sasa hivi. Lazima nishukuru bwana.
Neema unayo eh?
Siwezi nikasema sipati sina neema wakati nanenepa na watu wananiona kaka.
Miaka miwili iliyopita ulikuwa unasema unalala kama panga. Sasa hivi vipi?
Sasa hivi tuko kuweka wewe na Saddam, nani mwenye neema?
Kaka mimi nalala kama shina la mti kaka.
Huyu ni Charles Abel. Michael Hyera, mambo vipi?
Bwana salama.
Uko sawa sawa?
Ya, niko vizuri namshukuru Mungu.
Nimekuwa nikikufaidi sana kwenye viwanjani.
Ya kabisa.
Aghalabu unakuwa pale ukitupa mambo kadha, hasa kwenye Bundesliga na baadhi ya michezo mingine.
Ya kabisa.
Nimefurahi sana kuwa nawe leo.
Nashukuru sana kuwa nawe pia.
Tobias Sebastian, wewe sio mgeni sana.
Nilijua tu kwamba utasema hivyo.
Bwana, tuanze sakata la tuiangazie kwanza timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tumeshuhudia mechi dhidi ya Uganda The Cranes, uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ikimalizika kwenye dakika 90, Stars wakitota bao 1-0, bao likifungwa na Mutyaba, bao ambalo kama limekatiza tamaa hivi ya baadhi ya mashabiki. Lakini pia hizi ndio takwimu zenyewe za mchezo mara baada ya dakika 90 kukamilika, kama ambavyo unashuhudia Tanzania 0 Uganda The Cranes 1, umiliki wa mpira asilimia 51 dhidi ya 49, lakini haikuweza kufua dafu kuweza kutoa bao pengine kwa Tanzania na kutanguliza mguu wa kushoto, wakati Uganda wakitanguliza mguu wa kulia wakiwa ugenini. Nianze na Charles Abel. Charles, Stars walikuwa mawapi kwenye huu mchezo kiasi kwamba wamemiliki mpira kwa asilimia 51, lakini pia ukiangalia namna ambavyo walipiga mashuti yaliyokwenda langoni, shuti moja tu, wakati Uganda wakipiga mashuti matatu, na utaona pia mashuti ambayo hakulenga lango, Stars wamepiga mashuti matatu wakati The Cranes wakipiga mashuti sita.
Naam.
Kona zilikuwa tatu, utaona pia wenyewe wakipiga kona mbili, lakini madhambi mara 16 dhidi ya mara 24. Uganda namna ambavyo waliingia kama waliwapa mpira Tanzania, alafu wao wakawa wanawasubiria hivi, lakini mwisho wa siku matokeo yanawahukumu Stars na Uganda kutanguliza mguu wa kuume kupata ushindi ugenini, na wanakwenda kumaliza mchezo huu kule nyumbani kwao Uganda.
Kulikuwa na tofauti kubwa, tofauti kubwa ambayo niliona katika mchezo ule na hata takwimu zina support ni vitu vya msingi.
Ndio.
Stars haikufanya vitu vya msingi ndani ya uwanja kulinganisha na Uganda.
Sawa sawa.
Sababu ukiangalia namba za tuna possession haikupi kila kitu. Yaani inawezekana ukiwa unapiga pasi katika eneo lako, lakini kinachodetermine determination ya timu, nani alikuwa anataka nini, ni hizi takwimu mbili za juu. Mashuti yaliyolenga lango na mashuti ambayo hayajalenga lango. Maana yake ukitazama takwimu mchezo mzima Taifa Stars ilipiga mashuti manne tu.
Mashuti manne
Yaani hayo ni jumla yaliyotoka yale ambayo yakulenga lango na ambayo yalilenga lango.
ya nalenga lango. Lililolenga lango ni moja na yasiyolenga lango matatu
Ni moja na ambayo hajalenga lango matatu. Lakini ukiangalia Uganda wamepiga mashuti 9.
kabisa.
Yaani yaliyolenga lango ni matatu, ambayo hajalenga lango ni 6.
Matatu, mashuti sita.
Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani Uganda walifanya vitu vya msingi, kwamba Kuna wakati kama ulivyosema wanawapa mpira Stars wachezee, wakati huo wao wanawekea trap, mtego ambao huo mtego ni kushambulia kwa haraka wanapopata mpira wakiwatumia. Ukiangalia mtu kama Milton Kalisa ni mshambuliaji ambaye amezoea kucheza katikati, lakini jana ameshambulia kutoka pembeni pale juu Kirungu amesimama Ibrahim Sadam Juma.
Yeah. Ndio. Kutoka pembeni.
Kwa hiyo unajaribu kuona aina ya wachezaji ambao waliwaanzisha ni wachezaji ambao ni wazuri katika kukamata wewe katika mashambulizi ya kushtukiza, na hichi ndicho ambacho kilikuja kutokea. Hata aina ya bao ambalo walikuja kulipata Uganda katika mchezo huu yalikuwa ni matokeo ya mashambulizi ya namna hii ya kushtukiza.
Tulifungwa. Angalia idadi ya walinzi ambao Stars walikuwa. Mshambuliaji Travis Mutyaba anaiba mpira kwa Shabalala, Zimbwe Junior anakwenda kumtikisa Kibwana, anafunga moja kati ya mabao mazuri kweli kweli.
Na wakati Travis anafunga, jaribu kuangalia namba ya wachezaji wa Uganda katika eneo la hatari la Taifa Stars na angalia idadi ya wachezaji wa Taifa Stars katika eneo lao la ulinzi.
Ndio. Taifa Stars.
Maana yake Uganda walikuwa ni sharp yani angalia wakati Stars wanapiga kona, namba ya wachezaji wa Uganda katika eneo lao la kujilinda ilikuwa ni kubwa kuliko namba ya wachezaji wa Tanzania, numerical superiority.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini hata pia wakati wanashambulia, wanakwenda kushambulia, namba yao ikawa ni kubwa.
Wanashambulia.
Hii inamaanisha nini? Sharpness ya wachezaji wa Stars ilikuwa iko chini na maamuzi ya haraka, kwa sababu ukiangalia mpira sidhani kama zilizidi pasi 4 ambazo Uganda walipiga baada ya kuokoa mpira.
Hazifiki. Ni pasi tatu tu.
Yeah, kwa hiyo walifanya kitu cha msingi ndani ya uwanja, wakatumia advantage ya namba, wakaweza kuandaa mchezo.
Toby, wewe unasemaje tukianzia hapa kwenye tukio hili? Zimbwe alitaka kufanya nini zaidi ya kile ambacho amekifanya? Akamfanya Travis Mutyaba kuchambua ngome ya ulinzi, akaiweka hadharani na akaenda akafunga moja kati ya mabao ambao mlinda mlango Aishi Salum Manula ameshindwa kudhibiti ule mpira. Alipaswa kufanyaje Zimbwe badala ya hiki ambacho amekifanya kwenye hili tukio?
Yes, ukishakuwa beki au ukishacheza kwenye nafasi ya ulinzi, na aidha usiwe beki unaweza ukawa striker, lakini ukishakuwa kwenye nafasi ya ulinzi, jukumu lako la kwanza ni kuweza kuokoa.
Ndio.
Maybe labda angekuwa mshambuliaji au angekuwa kiungo, tungezungumza labda alitaka kuongeza ufundi zaidi kwenye kuokoa ule mpira.
Kwenye kuokoa mpira.
Yes. Lakini unapokuwa beki, principle yako ya kwanza ni kuhakikisha unaokoa.
Ndio.
Hayo mengine ni ziada.
Sawa sawa.
Ndio itakuja dunia ya sasa, sio beki ana uwezo ku overlap, sio anaweza kupiga pasi ndefu, sio nini.
Na hapa alikuwa na uwezo tu Zimbwe kuweka nje ule mpira mapema.
Hayo ni mengine. Sasa ndo tunarudi hapa. Basic za hapo ilikuwa ni one touch, ni kuweza kuokoa ule mpira. Zimbwe ameucheza ule mpira mara tatu, kwa maana Shabalala. Ameucheza mara kwanza, ameucheza mara pili, amecheza touch ya tatu. Alikuwa na option ya kutoa hapa ambapo iko line 1, alikuwa na option ya kupiga pasi ya ndani, alikuwa na option ya kupiga na ule mguu wake wa kushoto mpira ulipotoka.
Kubutua.
Hizo option tatu alikuwa nazo.
Sawa sawa.
Ile option ya mwisho sasa, wakati anagusa mpira mara ya mwisho mpaka anazidiwa, ndio unakuta anadondoka chini, mtu anaenda kufunga goli. Kwa kwenye hili Shabalala kwenye hii ameshindwa kutimiza majukumu yake.
Majukumu yake kama mlinzi.
Yes, kama mlinzi. Jukumu la mlinzi ni kuhakikisha unaokoa, hayo mengine anafuata baadaye.
Sawa sawa.
Sawa, Shabalala tunakujua una confidence, umecheza mechi za namna hii kubwa. Hapa tunapozungumza. Touch ya kwanza, ya pili, hii ya tatu.
Ya pili,
Mpira unapotea, mtu anaenda kufunga. Ilikuwa haihitaji kufanya vitu namna hii. Hiyo moja. Lakini kingine Shaba ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza mechi za namna hii zenye maamuzi nyingi mpaka sasa.
kwa kifupi sana, ni mchezaji mzoefu
Yes, mzoefu mechi za namna hii akiwa na klabu yake, lakini kuna national team. Mechi nyingi amecheza.
kabisa.
Unapocheza mechi za namna hii zenye maamuzi inahitaji usahihi zaidi.
Ndio.
Kama Shabalala wewe ambao umecheza mechi hizi nyingi ambazo zinahitaji maamuzi, unashindwa kufanya maamuzi sahihi, how comes Steps Evans ambaye ndo anakuja kwenye timu?
Anakuja. Na hii ndio call up yake ya kwanza
Yes. Yes, ndo anakuja, yes. Platform yake ya kwanza national team, kwa maana senior anakuja kucheza mechi kubwa kama hii kwake, kwa maana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilitegemea kuona Shabalala either atoe mpira nje au cheze kwa goalkeeper au aurudishe mpira ulipotoka.
Michael Hyera, nawe upate nafasi ya kutabahari walau kuzungumza kwa upana na mawanda yake juu ya namna ambavyo mechi ilikuwa, Stars wakapoteza katika huu mchezo. Jicho lako la kitaalam limetazamaje performance wise ya Stars ilivyo approach mchezo mpaka dakika 90 zinakwenda kukamilika? Makosa hasa yalikuwa wapi? Kulikuwa kuna uwezekano wa Stars kupata bao la mapema zaidi pengine kabla ya kwenda kipindi cha pili, na namna ambavyo walikwenda kuapproach dakika 45 za kipindi cha pili ilikuwa ni sawasawa kwa mtazamo wako?
Ya kwenye hii mechi, kwa sababu kwanza sisi tulikuwa kwenye uwanja wa nyumbani, automatically sisi tulikuwa tunatakiwa kwenda kwenye mechi kwa kushambulia kuliko kuzuia, na unaweza ukawa unamuelewa mwalimu kwa kile ambacho alikifanya kwenye uchaguzi wa kikosi, wale ambao aliwachagua, nini ambacho anaenda kukifanya ndani ya uwanja. Ukiangalia, ukiwatoa wale watu wanne ambao wanakaa kwenye backline, kuanzia Jonas Gerard Mkude, Faisal, Abubakar Salum na wale wengine wote ambao wanacheza kwenye ile eneo la juu, unaweza ukanaamini kwamba uwezo wao utakuwa ni kuweza kuifanya safu ya ulinzi ya Uganda iwe bize kuwazuia, lakini pia inaweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi kwa ajili ya kupata magoli kwenye ile mechi, kwa sababu ni mechi ambayo sisi tupo nyumbani, lazima sisi tuwe favorite zaidi, lakini sisi ndio tutakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata magoli.
Faisal Salum. Ndio.
Lakini baada ya kuchagua kile kikosi, ni kama Uganda nao pia walikuwa wanaangalia kwamba hii ni mechi ambayo wao watakuja tu kwa ajili ya kutushambulia. Sisi lazima tukubali kwamba tuwe watumwa. Ndio maana hata zile takwimu unaona kwamba sisi tulikuwa tunaumiliki mpira muda mwingi zaidi.
Sawa sawa.
Moja kati ya eneo ambalo wao walienda kutuzuia ni kwenye eneo la kiungo, walinyima ile mianya ya Faisal pamoja na Bakari Salum Sure Boy kuwa ndio watengenezaji wa nafasi, kwa sababu wale ni wachezaji wawili ambao ukimtoa Jonas Gerard Mkude ambaye yeye atakuwa na jukumu la kuilinda safu ya ulinzi, hao watu wawili ndio ambao walikuwa wanatakiwa kuwa na ubunifu wale ya juu zaidi, watengeneza nafasi kama zitakuwa sio zile za moja kwa moja pale katikati, basi hata zile ambazo watazianzisha pembeni na baadaye kwenda kwenye eneo la tatu la uwanja ziwe na madhara zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia uwepo wa yule young man pamoja na Moses kwenye eneo la kiungo la timu ya Uganda tayari ilikuwa limeharibu ule mpango. Na wao mpango wao walikuwa nao kwanza ni kuwatoa kwenye ile hali ya kawaida ya uchezaji au wachezaji wawili Faisal pamoja na Bakari Samshua Boy.
Sure boy.
Mara nyingi zaidi walikuwa wanafikia kwenye miguu, yani wakati ambao wanapata mpira unakuwa una option nyingine zaidi
Kama wamefanikiwa, manake mpango wa mwalimu Kim haukufanya kazi.
ya kwenye kile ambacho kilienda kutokea ndani ya uwanja. Kwenye makaratasi ule uchaguzi wa kikosi ulikuwa uko sawa, ndani ya uwanja tuenda kukutana na surprise au maswali magumu ambayo tuliyapata kutoka kwa timu ya Uganda.
Sawa sawa. Charles, kidogo tu
Mimi kwanza nampinga kuanzia kwenye selection ya kikosi kwanza.
unampinga, haikuwa sawa sawa kwa maoni yako binafsi.
Haikuwa sawa sawa kwa sababu, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu unavyopanga kikosi maana yake kikosi kina reflect kitu ambacho unaenda kukihitaji ndani ya uwanja.
Aya, bismillah, tuanze hapo. Sawa sawa.
Na wachezaji, mfumo haukupi matokeo, wachezaji ndio wanakupa matokeo. Ukitazama aina ya kikosi ambacho Stars kilianza nacho, ni kikosi ambacho kwanza wachezaji wengi wanakosa match fitness. Unamwangalia mtu kama George Mpole, Geita wanamchezesha kwa sababu tu ni mchezaji ambaye kwa previous record, lakini ukiangalia George Mpole pre-season yote alikosa akiwa na Geita. Unajua hii ni national team, haikupi nafasi ya wewe kufanya kurecover baada ya matokeo.
Hakutrain na Geita. George Mpole hakuwa na train na Geita
Hakuwa na train na Geita, amekuja kutrain siku moja, yani amekuja kutrain siku moja kabla mechi yao na Simba.
kabla ya mechi ya Simba.
Kwa hiyo bado hajapata ile maandalizi mazuri mwanzoni mwa msimu.
Sawa sawa.
Unakuja kumtazama mchezaji mwingine ambaye alianza katika eneo nyeti sana, Jonas Gerard Mkude, katika eneo la ulinzi, ni mchezaji ambaye hata sasa hivi ndani ya Simba amekuwa hana nafasi ya kucheza.
Mkude nafasi.
Mechi mbili mfululizo hajapata game time ya kutosha.
Anacheza Sadio Kanute.
Anacheza Sadio Kanute. Unakuja upande mwingine, sehemu ambako tunasema timu ishambulie kwa mapana, upande wa pembeni una Kibu Dennis ambaye pia naye amepoteza nafasi yake katika kikosi cha Simba.
Namba kwenye kikosi cha Simba kabisa.
Kwa hiyo una kikosi cha wachezaji 11 ambao ndani yake kuna wachezaji takriban 4 au 5 ambao match fitness kwanza yani wanaikosa kupitia kwenye klabu zao.
Timu zao.
Lakini ukiangalia kwenye benchi lako una watu ambao wamekuwa wa moto. Yaani sio tu kwamba umekosa option. Unajua kuna wakati mwalimu tunaweza ukajitetea kusema kwamba sikuwa na mbadala.
Ndio.
Lakini unazungumzia upande wa pembeni ambako umeuanzisha mchezaji ambaye pengine hana nafasi katika klabu yake, lakini kuna mchezaji mwingine ambaye anafanya vizuri katika klabu yake na anabebwa kwa uwezo wa kucheza hadi namba zake. Unazungumzia mtu kama Tepsi Evans.
Tepsi Evans kutoka Azam.
Lakini bado katika nafasi ambayo ulimwanzisha Mkude kwa mfano, kuna mchezaji ambaye anacheza katika position hiyo na anaifanya vizuri na tumeona amecheza against hizo timu kubwa na ameperform vizuri, Kelvin Nashon.
Kevin Nashon Naftali.
Yeah, Naftali. Ukitazama kikosi cha Uganda kilichoanza, mwalimu alianza na back 3.
Yeah.
Wachezaji watatu wa center back.
Hata Charles kidogo nikuongeze hapo hapo.
Gavin Kizito.
Hata alipoanza Mpole una top scorer wa ligi.
Una top scorer wa ligi
Wa top scorer wa ligi.
Yes. Lele Mtusaji.
Rinaldi Lusajo.
Hakuwepo Lusajo kabisa kwenye kikosi jana.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba wakati huo huo tazama kikosi ambacho kimeanza cha Uganda. Uganda wana wachezaji wengi wazuri sana, lakini wengine mwalimu Micho amewaacha, sio kwa sababu ni wabaya, lakini hawajaperform katika siku za hivi karibuni.
Kabisa, kabisa. Na Micho alipigilia msumari wa mwisho akasema kuna wachezaji 7 ambao hawakuwatumia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanzibar Heroes ambao walicheza kule kwenye visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar.
Yeah.
Hapo hapo Charles, kabla ya kuondoka, inawezekana ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zimechochea kwa namna moja ama nyingine Kim kuondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Nadhani kwanza TFF kumsubirisha Kimu mpaka mechi na Uganda wamemheshimu sana.
Wamechelewa.
Yaani kwa sababu kwa watu ambao yani wangekuwa kama ndo wangekuwa TFF labda wana maamuzi, yani wangekuwa wamekosa, yani pengine Kama ndo ingekuwa kinyume na hapo, Kim Poulsen alitakiwa awajibike kwenye mechi na Somalia. Yaani ukitazama Stars ilivyocheza mechi mbili dhidi ya Somalia, hawakutengeneza mwanga mzuri mbele.
Na huo ndio waraka ambao unaonyesha kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limefikia makubaliano ya kumwondoa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen kwenye benchi la ufundi pamoja na wasaidizi wake. Pande zote mbili zimefikia makubaliano hayo baada ya kikao cha pamoja. Poulsen ataendelea kubaki katika timu za taifa za vijana mpaka mkataba wake utakapokuwa umekwisha bila shaka yoyote, akisaidiwa na Mecky Maxime, si ndio eh? Kwa wakati huu benchi la ufundi la timu ya Taifa Stars itakuwa chini ya kocha Hana Janza akiwa akisaidiwa na Mecky Maxime na kocha wa magolkipa Juma Kaseja.
Hana Janza.
Huu ndio waraka ambao umetoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Nimesoma hapo kwa haraka haraka, lakini kiundani taarifa iko hivyo. Na wakati huu duru za habari zinaarifu benchi la ufundi la Stars litakuwa chini ya Hona Janza akisaidiwa na Mecky Maxime na kocha wa magolkipa Juma Kaseja Juma JK amerejea.
Juma Kaseja Juma JK
JK
Au
inaishia hapo tu.
Juma Kaseja JKJ.
JKJ.
Bana, ina Chazi anasema TFF kama wamechelewa hivi na wamemheshimu mno kocha mkuu huyu Kim Poulsen mpaka zinafika nyakati hizi kwenye kampeni za kuwania kushiriki CHAN kule Algeria.
Wamemvumilia, yani wamemvumilia, yeah, of course. Yaani kama mimi ningekuwa kiongozi wa TFF, ningemwajibisha Kim Poulsen katika mchezo dhidi ya Somalia.
Ndio.
Yaani baada ya mechi mbili dhidi ya Somalia, of course performance ya Stars katika mechi dhidi ya Somalia, unaizungumzia timu ambayo inashika nafasi ya 196 katika viwango vya ubora, lakini ukiangalia ndani ya uwanja kama mtu ambaye namna ambavyo Somalia walicheza na Taifa Stars walicheza, hakuonekana kama kuna gap kubwa baina ya hizo timu, na hata dominance ya Stars haikuwepo ndani ya uwanja.
Alikuwa hana nafasi tena. Ndio. Unakubaliana na Charles, mechi dhidi ya Somalia tulipata ushindi lakini hatukucheza vizuri?
Performance haikuwa sawa sawa. Hata yule mtu ambaye pengine si mfuatiliaji mpira wa mara kwa mara, ile mechi aligundua hatukucheza vizuri.
Ndio. Ndio.
Tulifanikiwa kushinda, yes, mchezo wa nyumbani, kwa maana yote mechi tucheza nyumbani, lakini performance wise mchezaji mmoja mmoja, mbinu kama timu hatukuonekana kuwa bora. Lakini pia hata baadhi ya maingizo ya wachezaji ambao walitokea nje kuja hawakuonekana kuwa bora.
Kwa muktadha huo unaungana na Charles kwamba TFF kama wamemchelewesha hivi na kumpa heshima sana Kim?
Upande fulani naweza nikaa nipo naye, lakini nafikiri unajua mtu anapokosea kuna namna anaweza akapewa nafasi nyingine kuprove kile ambacho alikosea.
Akapewa nafasi. Ndio.
Pengine baada ya mechi ile walirudi kukaa meza moja kwamba yes, tumeenda kwenye hatua inayofuata, lakini tunatamani kuona sasa kwenye hiyo hatua tunakuwa bora tofauti na hii hatua ambayo tumetoka.
Sawa sawa.
Ukiangalia mechi ya jana katika maeneo mengi sana hatukufanikiwa kucheza vizuri. Hapa Uganda ambao wametufunga jana nyumbani, tutakuwa na mchezo wa kurudi na nao katika michuano hii ya CHAN. Lakini tuna michezo miwili tunaenda kucheza nao kwenye AFCON. Wakati huo sisi tukiwa na pointi moja.
Ndio.
Tunacheza nao tena da, alafu tunaenda kucheza nao tena pale kwao.
St Mary's kule Uganda.
Kwa hiyo assessment ambayo ilifanyika jana, pengine watu turudi, tumefanikiwa kuna kucheza vizuri. Pasina shaka hatukufanikiwa. Labda alivyoingia Tapes Evans kuna kitu kilionekana kidogo, hizi movement tulifika goli lile ambalo mwamuzi line 2 alitafsiri kuwa mpira wa offside. Labda kidogo yani kwa Tapes unaweza kusema yes, kuna kitu kimeongezeka.
Hata Faridi mara kadhaa pengine ni ile individual brilliance ya wachezaji ndio ilikuwa inaonekana katika mechi ya jana, kama mtaungana nami, kwa sababu hata Faridi jana
Yani unapozungumzia uwezo wa mchezaji binafsi, hiyo tena sio tu, hakuna timu yoyote duniani inahitaji mchezaji mmoja perform yeye kama yeye.
perform yeye kama
To perform as kama team, system ya mwalimu, mpango wa mwalimu, plan yetu tulokuja nayo kwenye mechi ndio itafanikiwa.
sawa sawa,
Lakini akiperform mmoja inaweza isifanikiwe. Ingawa kwenye football kuna wachezaji wamepewa kipawa hicho na Mungu kuamua hizo mechi, kuamua hayo matokeo.
Sasa unatazama mchezo huo huo ambao kidogo Faridi alionyesha uhai, unakuja kumpumzisha Faridi Musa, unamuingiza Daniel Yanga
kumpumzisha, ndio
Yanga ni striker,
ambaye kiasili ni mshambuliaji wa kati
ndio
cheza wide.
akacheze wide.
akacheza winga
Maana yake unapunguza namba wachezaji wako katika eneo la kushambulia la mwisho, wakati huo Waganda wana mabeki wa kati watatu. Yaani unajaribu kuona nini, ina maana kama hakuwa na plan, na kuna muda timu ina struggle kusawazisha. Unaona kwenye benchi ananyanyuliwa Mzamiru Yassin, ananyanyuliwa Kennedy Juma, ananyanyuliwa Msindo Pascal.
Msindo Pascal,
Kennedy na Pascal Msindo ni beki, Huyu Mzamiru Yassin ni kiungo ambaye mara nyingi amehusika na upolaji wa mipira.
Kiungo wa chini.
Sasa
Moses Waiswa jana kama alikuwa amerelax pale nyuma pale.
kitu alichokifanya dakika 20 za mwisho za Uganda ndizo ambazo tunakwenda kukutana nazo Kampala. Yaani ile ilikuwa ni game plan ya Waganda kwamba tusitumie nguvu kubwa katika sehemu kubwa mchezo, tuwache Watanzania wawe na mpira, sisi tunalinda eneo letu, tufanye vitu vya msingi, na wakafanikiwa.
Ndio.
Lakini ukitazama dakika 20 za mwisho zinakupa picha ya kitu gani ambacho Uganda wanakwenda kuanza nacho katika mechi ya Kampala.
Ndio. Charles, hapo hapo, kabla ya kumpa kijiti Michael Hyera, Janza anatosha kuvaa viatu vya Kim, lakini pia yuko Mecky Maxime ambaye wasifu wake umekuwa mzuri sana kwenye vilabu kadhaa ambavyo amekuwa navyo akiwa Mtibwa, akiwa Kagera, lakini pia hata yupo Cambiaso ameonekana kwamba ni miongoni mwa makocha ambao kusema kweli kwanza wanahusudu kuwapa nafasi vijana na anawaamini zaidi vijana. Super Janza amekuwa na Namungo na Namungo inaonekana kufanya vizuri, imemaliza vyema sana msimu uliomalizika kwenye nafasi 5 za juu. Anakwenda kupewa timu ya taifa ya Tanzania, inahitaji kwenda kwenye kampeni za kuwania kushiriki michuano ama kufuzu fainali za CHAN kule Algeria.
Kwanza ukimtazama, yani ukitaka kupata expectation kupitia kile ambacho Mwalimu Janza amekifanya kwenye Namungo, inakuwa kama humtendei haki. Lakini kubwa ambalo nadhani hata waliompa nanili jukumu hili kwa muda mfupi, wameangalia kitu ambacho aliwahi kukifanya huko nyuma. Unajua hawa ni huyu ni mwalimu mkubwa sana ambaye kiasili ni mkufunzi wa mpira wa makocha wa mpira wa miguu, na ni mwalimu ambaye analifahamu vyema soka la Afrika na anajua ukanda huu, mpira wa ukanda huu anaelewa vizuri.
Ndio. Wa mpira ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu amesha kufundisha national team ya Zambia. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani experience ya kufundisha national team wanayo.
Zambia anayo.
Lakini ukija kwa mtu anaitwa Mecky Maxime, ni mtu ambaye kwanza profile yake katika timu ya taifa inatengeneza kitu, kuna kitu inakitengeneza ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo vya Taifa Stars, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa ni nahodha, lakini ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu katika national team huku akiwa hachezi Simba, Yanga wala Azam.
Ndio. Sawa sawa. Na, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo CV hii tu peke yake inambeba Maxime kupewa hiyo nafasi. Lakini kingine, Mwalimu Maxime ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kusoma game timu pinzani, na ni mwalimu ambaye siku zote ni anapenda mchezaji adeliver, yani deliver, mchezaji deliverance ya mchezaji, yani kwamba mchezaji ndani ya uwanja atoe kila alichonacho kwa ajili ya timu. Kwa hiyo naamini uwepo wa mtu kama Mecky Maxime kwa kuungana na Hana Janza, kuna mabadiliko ya kitimu kuanzia kwenye uteuzi wa kikosi, lakini pia hadi uchezaji wa uwanjani. Wachezaji goigoi sidhani kama wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi ambacho kitakuwa chini ya Hana Janza.
Wachezaji dhaifu.
Yaani kwa maana ninazungumza sio dhaifu, wachezaji goigoi, kwa sababu unaweza ukawa unafanya vizuri, ni mchezaji mzuri, lakini ukawa hujitolei ndani ya uwanja.
Wavivu.
Kwa hiyo sitegemei kwamba watapata nafasi.
Chazi yuko serious sana kwenye hilo eneo. Anyway, sawa. Michael Hyera, Super Janza kama ambavyo anapenda kumuita Julio Alberto, amemfundisha kocha Mecky Maxime, lakini pia Malale 50 K ambaye alikuwa kocha wa Polisi Tanzania. Leo anakwenda kuwa kocha wake msaidizi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Na Maxime ashapata kuwa mchezaji akawa kapteni, lakini pia kama alivyosema Charles ni miongoni mwa wachezaji waliodumu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Unalionaje benchi la ufundi la Stars linalowania sasa kwenda kufuzu michuano ya CHAN? Huo ndo mtihani wao wa kwanza.
Ya wana kazi ngumu. Kwa bahati mbaya wanakwenda katika wakati ambao tayari kwenye mechi ya kwanza tumepoteza goli moja, then nakwenda kwenye mechi ambayo wao watatakiwa kuipindua hiyo meza, kwamba mechi ya kwanza ilikuwa ni 1-0, mechi inayokuja maana lazima tupate magoli mawili na kuendelea ili tuweze kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Ndio. Washinde bao zaidi ya moja.
Lakini pia wakati mwingine tunaweza tukawa tupate matokeo kwenye mechi ya mpira miguu, lakini kitakachoangaliwa ni angalau kuona timu mabadiliko yake yamekuwa ni aina gani, jinsi ambavyo timu itacheza, respond ya wachezaji katika kile ambacho benchi inatoa kwao, nini ambacho atakuwa amekifanya tofauti maybe na hicho ambacho kimefanyika katika wakati ambao Kim Poulsen akiwa anaiongoza hiyo timu.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia Janza since ameshawahi kufundisha senior team ya Zambia, maana yake ni kwamba atakuwa anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya kwenye timu ya taifa.
Ya Zambia, yes.
Na moja kati ya sifa ambayo tunayo kwa Kim Poulsen ambaye anaondoshwa kwenye nafasi ya kuwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa na kusogezwa kwenye timu za vijana.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana, ndio.
Ukimwangalia tu yeye mwenyewe, sehemu ambayo ameonekana kufanikiwa zaidi huko kwenye soka la vijana. Ndio eneo ambalo anaweza kusema huku angalau anaweza kujua ile misingi ya kimpira ipoje na kuweza kuwatengeneza vijana ambao wanaweza kawa na faida. Lakini kwenye issue ya ushindani unapokuja kwenye senior team kama hivi, kidogo imeonekana ni kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Kwa hiyo Mimi naamini ile benchi ambalo limeletwa jipya, na since kuna watu ambao inawezekana Chaza alivyokuwa anagusia kuhusiana na Mecky Maxime, inawezekana ule uzalendo ambao wanao, kile ambacho yeye mwenyewe anakitamani kukiona kwenye timu ya taifa atakwenda kukitoa ili wachezaji nao pia waweze kukipokea.
Hii ni dakika 90. Mimi ni Hassan Ahmed. Endelea kusalia papo, tunarudi punde tu kukupa mazuri matamu na ya kijanja ambayo tumekuandalia. Hizi ni dakika 90. Asante kwa kuendelea kusalia papo, umefanya jambo kubwa kweli kweli, na bila shaka unaendelea kuselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed, niko na jopo la wachambuzi, yuko Charles Abel mwandamizi, bila kusahau Tobias Sebastian mwandamizi nambari 3, lakini pia yuko Michael Hyera. Hii na mwandamizi nambari 3 nitakuja kukwambia ni kwa nini. Tobi, hebu tukiwa tunaangazia mwishoni mwishoni huku kocha huyu Super Janza anakwenda kukabidhiwa timu ya taifa ya Tanzania. Ungetamani eneo gani hasa aanze nalo kulifanyia kazi kuelekea kwenye kampeni za kuwania kushiriki michuano ya CHAN kule Algeria?
Yes, bahati nzuri kwake au bahati mbaya pia ndani yake ameshakuta selection ya wachezaji imeshaitwa. Kwa wale ambao wamekutana nao ndio wale wale ambao ataenda kutumia. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa ambao ataanza kulifanyia kazi ni selection ya kikosi.
Kikosi.
Hilo ndio eneo la kwanza kabisa. Ukiweza kuangalia mara nyingi sana duniani kote, mchezaji ambaye anacheza kwenye timu ya taifa wakati huo lazima awe na performance nzuri kwenye klabu yake.
Ndio.
Hilo la kwanza, yes.
Current performance yake iwe juu sana.
Hilo la kwanza, yes. Hata hapo sasa ndo unakuja huko mengine, labda huyu mzoefu ana rekodi nzuri au mpango wa mechi, vinafuata hivyo vingine. Lakini cha kwanza ni ile selection kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye klabu yake.
Okay.
Kwa hiyo ndio eneo la kwanza kwake kurekebisha. Tunatamani au pengine tunafikiria hiyo selection ambayo itakuja pengine inaweza kuwa tofauti na selection ambayo ilianza hapa nyumbani.
Kwa Mwalimu Kim.
Hilo la kwanza, hilo nje. Lakini ndani the way tulivyoenda kucheza sasa. Ukiweza kuangalia hatuhitaji tena kila mchezaji kucheza yeye kama yeye. Tunataka tucheze kama timu.
Ndio.
Haya makosa ambayo tuliyasababisha au yalitokea kupaka kufungwa, hii overconfidence ambayo ameonyesha Shaba, kuna muda lilifanyika kosa kama hili, tulishindwa kufungwa, wenzetu walikosa umakini. Haya hayatakiwi kuonekana. Hilo la kwanza. Lakini eneo la mwisho ambao natamani kuliona ni eneo hili la mstari wa juu. Tulipata nafasi 4, was clear ambazo zilikuwa, lakini hata moja tulishindwa kuweka mpira kwenye kamba.
Ni Tobias Sebastian. Kwa sasa pia tuangazie taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa soka. Kikubwa, kocha mkuu wa Azam FC Abdulhamid Moallin naye ameondoshwa kwenye eneo hilo kuwa kama kocha mkuu, na taarifa zinasema ya kwamba haijatajwa hadharani nani ambaye anakwenda kuchukua nafasi yake, lakini kwa sasa Azam wameachana na aliyekuwa kocha mkuu, na picha inaonekana hapo kocha mkuu wa Azam FC wakiwa kama vile anawatia morali na moyo, ama unaweza ukasema anawaaga wachezaji. Na taarifa ambayo imetolewa kwenye mtandao wa Azam FC inasema tumefikia makubaliano ya pande zote mbili na kocha wetu Abdulhamid Moallin na msaidizi wake Omar Nasir kuachia ngazi kama kocha mkuu na kocha msaidizi. Wanasema hata hivyo makocha hao wataendelea kubaki kama sehemu ya idara ya ufundi klabuni kwetu katika nafasi nyingine ambazo zitatangazwa hapo baadaye. Kwa sasa timu itakuwa chini ya Daniel Cadena ambaye ni kocha wa makipa hadi atakapokuwa anatangazwa kocha mpya. Hiyo ni taarifa kutoka kwenye klabu ya Azam FC, wachezaji hapo wakiwa wanamwaga aliyekuwa kocha wao mkuu. Inaonekana kama hali fulani hivi ya huzuni kidogo na wakipeana mawili matatu. Charles Abel, tuanzie kwako hapo. Abdulhamid Moallin ni kocha ambaye amesafiri na kikosi wakaenda kuweka kambi katika jiji la kifahari kweli kweli, El Gouna. Mbali na hapo pia amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye usajili wa Azam, na tumeshuhudia msimu huu mkurugenzi wa Azam FC Yusuf Bakhresa alihusika kwa namna moja ama nyingine kununua wachezaji na kuingiza kwenye kikosi. Michezo miwili ya ligi Abdulhamid Moallin ameambulia alama 4 akishinda katika mchezo wake wa kwanza na akipata sare katika mchezo wake wa pili. Baada ya michezo miwili ya ligi anatangazwa kuondoshwa kwenye nafasi ya kuwa kocha mkuu na atakuwepo kuwa kwenye sehemu ya ufundi. Charles, inakupa taswira gani? Ni wakati sahihi kumuondosha kocha ambaye Changia kwa namna moja ama nyingine kwenye kufanya usajili, lakini pia kukaa na timu kwenye pre-season na kusimamia timu katika michezo miwili ya ligi.
Ukiangalia timu kwa sasa inashikiliwa na Daniel Cadena ambaye alikuwepo katika pre-season.
Ndio.
Kwa maana yake tayari kama ni plani za mwalimu ambaye aliondoka, huyu ni sehemu ya huo mpango wa timu.
Pre-season kabisa.
Yaani tunakwendaje msimu ujao, naye ni sehemu katika maandalizi ya hicho kitu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ukiangalia aina ya wachezaji ambao Azam inayo ni aina ya wachezaji ambao ni rare au ni nadra mwalimu kusema hawezi kufanya nao kazi. Yaani ni wachezaji wazuri, lakini nadhani kilichomwangusha zaidi mwalimu Abdi ni performance ya Azam.
Ya Azam.
Unajua kuna wakati matokeo sio kitu kikubwa. Unaangalia timu inachezaje.
Inachezaje?
Ukitazama aina ya uwekezaji ambao Azam wameufanya msimu huu na aina ya usajili ambao wameufanya, ilikuwa ni ngumu kwa yani ni timu haikuwa inacheza as if kama kile ambacho watu wengi walikutegemea.
Ndio.
Unategemea Azam iwe na dominance ya zaidi ya 60% dhidi ya timu kama Geita na Kagera Sugar katika uwanja wa Azam Complex, kwa sababu ni sehemu ambako kwanza wana experience napo, lakini hata ubora wa kikosi ambacho wanacho, ukiangalia uwekezaji waliofanya na maandalizi ambao waliyafanya, unategemea Azam iwe na dominance ya 100% au asilimia yani ya kiwango kikubwa, lakini ilikuwa ni tofauti katika michezo mingine.
Kabisa kabisa. Umeongelea kwenye performance wise namna ambavyo Azam ilikuwa inacheza. Unathubutu kusema hukuridhishwa na namna ambavyo mwalimu alikuwa anapanga kikosi na namna ambavyo timu inacheza kiwanjani? Selection ya wachezaji haikuwa sawa sawa?
Of course unaweza ukapanga selection ya wachezaji, lakini mpango wako ukawa sio sahihi.
Ndio.
Na ukiangalia Azam namna ambavyo walicheza, tunategemea kuona kwamba yani, ndio maana nikasema unaweza ukalaumu kwamba pengine labda washambuliaji wa Azam wameiangusha timu, lakini aina gani ya nafasi ambayo timu inatengeneza. Ukiangalia hata bao ambalo kwa mfano alifunga Tepsi ni bao ambalo lilitokana na uwezo wake binafsi, individual brilliance.
Uwezo wake binafsi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatamani kukiona kwamba timu inacheza kwa flow ipi, kitu ambacho kwa Azam sasa hivi ilikuwa ni changamoto. Lakini kuna kitu ambacho unajaribu kukiona katika mwalimu wakati anaaga, kuna mchezaji unaonekana kabisa yani kama analia, yani ambaye ana last. Kwa hiyo inaonekana kabisa yeye mwenyewe anajiona kwamba ni sehemu ya watu waliochangia kumwangusha mwalimu. Ukitazama hiyo picha utaiona hiyo video ikirudiwa, James Akaminko kutoka Ghana.
Kumwangusha mwalimu. Yule mwenye rasta anaitwa James Akaminko. Yera, kikosi cha Azam una Dube, una Rogers Kola, una Eldinho, una Kipre Junior, una Tepsi Evans na baadhi ya nyota wengine ambao sikuwataja. Una Isa huyo ambaye anacheza hapa chini hapa.
Isandala.
Isandala.
Isa Ndala. Kiwango ambacho Azam wamekionyesha leo, wanamtangaza kocha kuondoka katika benchi la ufundi kwa maana ya kuwa kocha mkuu, ni nyakati sahihi namna ambavyo mwalimu amehusika katika michezo miwili ya ligi.
Kuna wakati timu inavyomfukuza mwalimu, ukiangalia factor ambazo zinampelekea mwalimu kuondoshwa kwenye timu, unasema yes, alitakiwa tu kuwajibishwa kwa namna hiyo. Kama sio kuwajibishwa, basi yeye mwenyewe alitakiwa kuwajibika. Ukiangalia klabu ya Azam kwa msimu huu imekuwa supported ya 100% sokoni. Yaani imeenda kusajili aina ya wachezaji ambao inawezekana kwenye msimu uliopita au misimu kadhaa iliyopita walikuwa hawana aina ya wachezaji hao ambao wanao kwenye kikosi chao, na automatically unategemea kwamba ongezeko la wachezaji kwenye kikosi wataenda kubadilisha kila kitu ndani ya kikosi.
Hawakuwa na
Watabadilisha aina ya wachezaji wa timu, yani jinsi ambavyo timu inacheza ndani ya uwanja, hali itabadilika. Morali ya wachezaji pia kwenye kupambana kwa ajili ya timu hiyo pia itabadilika, lakini pia jinsi ambavyo timu inakwenda kupata matokeo yote yataona ndani ya uwanja. Na hilo jukumu mwisho wa siku anatakiwa kulimonita ni mwalimu wa timu. Kwa hiyo kama unashindwa kuhandle hivyo vitu vyote, wewe ndio unatakiwa kuwajibika. Kwa hiyo ukimwangalia Molin, of course, yeye ndo alitoa ripoti kwamba ni sehemu zipi ambazo kwenye timu nahitaji kupata watu ambao wataisaidia timu. Amekuja Kipre Tape Dinho, walikuwa kwenye kikosi bora cha ligi ya Ivory Coast.
Ivory Coast, yeah.
Maana yake kwamba hao umeletewa wachezaji ambao ni wa kiwango cha juu kabisa. Yes. Umeletewa pia Maliku Ndo kwenye eneo la ulinzi. Sawa, anaondoka Agrey Morris, lakini huyo ambaye amekuja ana kila kitu ambacho anaweza akakuofa kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kile kikosi ambacho anacho, tayari alishakuwa supported ya 100%.
Kabisa kabisa. Ndio.
Yeye ndo alitakiwa kuibadilisha Azam na kuwa kwenye hali ya ushindani zaidi. Unaweza ukasema hizi mechi mbili ambazo amecheza amevuna alama 4. Ni alama nyingi, of course sio alama ndogo kwa sababu amezikosa alama 2 tu kwenye mechi dhidi ya Geita Gold. Lakini utaangalia kwenye hiyo mechi pia ambayo alipata hiyo alama 1, timu ilicheza kwa namna gani? Ule uwezo wa timu kuhimili pressure wakati mwingine upo wa uwezo wa aina gani? Lakini pia Kuna muda mwalimu ambaye anafundisha timu kama hii, kutokana na aina ya wachezaji ambao umewataja hapo, wao ni wachezaji ambao tayari wana profile kubwa, jinsi gani ambao wanaweza kawahandle wale wachezaji kuanzia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kuanzia kwenye uwanja mazoezi mpaka kwenye mechi yenyewe, wakati mechi inachezwa na wakati mechi inahitaji sasa kufanya badiliko, pia inahitaji kufanya ile jambo.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ilikuwa ni wakati sahihi, hawajachelewa wala hawajawahi sana, kwa sababu ndo timu inaenda na muda na kwenda, na timu inahitaji kupata matokeo mazuri
Hawajachelewa wala hawajawahi sana. Niko na Toby. Toby, fikra zako zinasemaje? Azam inahitaji kocha wa namna gani?
Yes. Ukianza kufanya, unajua kwa sababu gani nimesema da? Yaani ukianza kufanya assessment ya Azam tangu wamekuja Premier, kwa maana Premier League 2009 mpaka sasa 2022 ni zaidi ya miaka 10 na kuendelea hapo mbele. Ulitamani kuona Azam inapita katikati ya hii miamba wawili, kwa maana Simba na Yanga, na ikiwezekana kutokana na hii uwekezaji uliofanya iende ikakae juu pale.
Kabisa.
Kwenye kipindi hicho chote hicho tangu wamekuja kwenye ligi wamepita makocha wa aina mbalimbali. Wamepita wazao akina Cheche, wamepita makocha kutoka Ulaya, mataifa makubwa, yes, akina Mingange, makocha kutoka mataifa makubwa kwa maana huko duniani.
Kina Mingange hao. Ndio.
Umetoka Spain, umetoka makocha wengine akina Aristica, kuna makocha wengine wakubwa hapa Afrika,
Kutoka
duniani.
duniani Spain.
mbona nong'ona shekhe?
Nasema kutoka mataifa makubwa kimpira. Sio masiara unapata kocha kutoka yes, Aristica Swaba huyu ametoka Romania.
Aristica Siaba. Ndio.
Wakaja Afrika hapa kuna makocha wazuri wamepita hapo, wakina Joe Chickenman Lwandamina.
Ndio. Lwandamina.
Wamekuja hapa kwetu Afrika Mashariki wamepita kina Etienne Ndayiragije hapo.
Ndio, ndio.
Yes, umetoka tena taifa lingine kubwa Marekani, pata Abdul Molin. Kwa ukiangalia
Kujibu swali la msingi, Azam inahitaji kocha wa namna gani?
ndo nakuja sasa, ndio nakuja kwenye swali hilo la msingi. Hiyo ni mifano ambayo nimejaribu kukutolea.
Ndio.
Sasa ukija kwenye swali la msingi kwamba Azam inahitaji kocha namna gani, ukiangalia sasa hawa ambao wamepita.
Ndio. Umepita.
Yes, Azam sasa inahitaji kocha ambaye mwenye maamuzi. Maamuzi ndani ya kiwanja, maamuzi nje ya uwanja. Full stop.
Sawa sawa. Kwenye umepita.
Ukiangalia hao makocha ambao wamepita, ndio maana nimekuanzia huku kukupa aina ya makocha ambao wamepita tofauti tofauti na kaliba zao, Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Ulaya, mataifa makubwa.
Umepita.
Hao makocha ambao wamepita na mpaka huyu ambaye ameondoka.
Hizi ni dakika 90. Mimi ni Hassan Ahmed, kama ndio kwanza unajiunga nasi, bado tuko nawe tukiendelea kuchambua na kudadavua kwa utuo matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza. Jukumu letu kubwa ni kuzisogeza taarifa muhimu ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kutokea kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mjadala ambao tunaujadili kwa sasa ni kuhusiana na Azam kuachana na kocha mkuu na kocha msaidizi Abdulhamid Moallin na nafasi yake kuchukuliwa na kocha wa magolkipa ambaye yupo kwenye kikosi cha Azam. Charles, ukikaa kwenye vijiwe vya wanamichezo, mjadala mkubwa ambao unajadiliwa ulipata kuwa Arusha wiki kadhaa zilizopita ama wiki moja iliyopita. Azam imekuwa ikijadiliwa sana, watu wamekuwa wakihusianisha Azam na Singida Big Stars, yani
Azam inalinganishwa na Singida?
Katika
Kaka. Katika viwango gani?
eneo gani?
namna ambavyo sajili zimefanyika, sijui unanielewa vizuri.
Sasa hapo ndo umeweka vizuri sasa.
Ujambo lakini
Mwanzo hukuwa umeweka vizuri. Wewe ndio inabidi nikwambie ujambo. Mwanzo hukuwa umeweka vizuri.
niko sawa sawa
Yes, investment ya Azam ni kubwa sana tofauti.
kabisa.
Yes.
Nasema namna ambavyo Azam wamesajili na nimenukuu kutoka kwenye vijiwe vya wanamichezo mbalimbali na Singida Big Stars namna ambavyo imesajili.
Yes.
Charles, pengine wewe ni mwanamichezo pia na huwa unakaa chumba cha habari kuhariri taarifa ambazo vijana wako huwa wanatoka kuchukua kwa maana ya news gathering kule mtaani. Namna ambavyo Azam imesajili na vilabu vingine, kwa nini watu wanajaribu kuhusianisha Azam na Singida Big Stars? Unapata chochote cha kusema kwenye huo mjadala ambao mara kadhaa tumekuwa tukiushuhudia?
Sidhani kama ni sahihi kulinganisha Azam na Singida Big Stars.
Ndio.
Ndio maana nikahitaji kujua ni katika maeneo gani, kwa sababu ukiangalia kwa aina ya usajili ambao wameufanya Singida, labda wanazungumzwa sana kwa sababu usajili wao umeonekana kuleta impact ya haraka, lakini kuleta matunda ya haraka ni matokeo ya vitu gani? Unajua, ndio maana nikasema kwamba mpira wa miguu, mimi nilikuwa nasemaga kuna mambo manne ambayo ili timu ifanye vizuri lazima yawe na muunganiko wa pamoja, kuanzia uongozi, kuna uongozi, kuna benchi la ufundi, kuna timu na mashabiki. Timu inaweza ikawa na uongozi mzuri na ina wachezaji wazuri na ina benchi bora la ufundi, Lakini kama unakuta ina mashabiki hawako sambamba na timu au labda na benchi la ufundi au labda uongozi, maanake kuna shida ambayo itatengeneza pressure kwa wachezaji na saikolojia yao itakuwa iko chini, watashindwa kuperform. Kwa hiyo
Okay. Ndio.
kulinganisha hivyo, Singida kinachoipa chati ni kwa sababu wamekuwa na matokeo ya haraka haraka.
Ndio.
Lakini sasa Azam ni kwa sababu kila ambacho walitegemea watu kwamba labda itakuwa na dominance kwenye ligi, pengine itapata ushindi mnono, imeshindwa kuipata. Na hicho sasa tunapokuja pale pale kwamba kwenye nini? Kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Kwamba inawezekana maeneo mengine Azam wamejipanga vizuri, lakini kwenye benchi la ufundi kumewaangusha.
Anyway, tupigilie msumari wa mwisho hapo hapo kabla hujaondoka. Kwa Kimo umesema wamemchelewesha. Kwa Mwalimu unasemaje? Ni wakati sahihi?
Kwa Abdi ni wakati sahihi kwa sababu kwanza bado hawajatoka sana kwenye mstari Azam.
Ndio.
Wametanguliwa kwa pointi 2 na mtu anaongoza ligi. Kwa hiyo bado mbele kuna mechi 30, mechi 28 zinawangojea za ligi ambazo wanaweza wakachange matokeo.
Anaongoza ligi. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo bado naamini ni muda sahihi.
Sawa sawa. Tobias Sebastian, tunakuja kwenye maandalizi ya vilabu vyetu, lakini wakati huo kwanza tuiangalie Simba ambayo imetoka nje ya Tanzania na iko Sudan kwa sasa, ambapo wamekwenda kwa ajili ya tamasha maalum ambalo limeandaliwa na Al Hilal ya pale Sudan.
Yes. Hilal, yes.
Na Simba kama ulikuwa ufahamu, jana imemtandika mtu mabao 4-2 Asante Kotoko ya Ghana, miongoni mwa timu ambazo pia zitashiriki kwenye michuano mikubwa Afrika.
Mbili.
Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki Klabu Bingwa Afrika pamoja na Yanga kutoka Tanzania. Azam Football Club watashiriki kombe la shirikisho, bila kusahau timu ya Geita Gold na yenyewe pia itashiriki kombe la shirikisho. Tuzungumzie maandalizi.
Ndio.
Performance wise ya Simba katika mchezo wa jana, wameshinda mabao 4-2 dhidi ya Asante Kotoko, na Kotoko hiki ni kipigo cha pili mtawalia wakifungwa mabao 5 na mwenyeji, wamekuja tena kufungwa mabao mawili 4 kwa 2.
Ndio. Tano, yes. Mabao 4-2. Yes, kwa namna kuna maeneo ambayo Simba wao wamefanikiwa na advantage kwao, lakini kuna maeneo bado ni changamoto kwao.
Ndio. Sawa sawa.
Yes, eneo ambalo ni changamoto kwao, ukiangalia performance ya timu bado haikuwa kwenye quality ile ambayo pengine watu walitamani kuiona.
Kuiona
Yes, kulikuwa na mipira mingi ambayo ilikuwa inapotea bila sababu, kulikuwa na makosa ambayo yalikuwa hayana ulazima pengine mpaka Simba kusababisha kuweza kufungwa mabao hayo mawili. Mfano ukiangalia bao ambao walifungwa Simba, bao la kwanza, yes, Henock Inonga pamoja na Mohamed Ouattara, Zewe yule striker ambaye ameweza kupita katikati yao.
la kwanza
Ni kitu ambacho utamani kukiona kwao hasa katika mechi za kimashindano.
za kimashindano.
Yes, ni baadhi ya makosa. Na kuna nyakati ulikuwa unaona kuna aina ya pasi ambazo zinapigwa kwa wahusika asifiki, zilikuwa zinaishia njiani.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya majaribio ambayo Simba walijaribu kufanya, tuliona jana wamebadilisha aina ya kucheza.
Njiani.
Walikuja kuna nyakati walicheza watatu, watano, wawili. Kuna hawa wa pembeni ambao wanajaribu kupita, Israel Mwenda, Gadel Michael. Kuna communication ambayo ilikuwa inashindikana. Kuna aina ya mipira ambayo walikuwa wanajaribu kucheza ya uharaka, kuna nyakati ulikuwa unaona inashindikana. Hizo ni matatizo ambayo walikuwa nayo.
Ndio.
Faida sasa hivi ambavyo vimeshindikana kwenye mechi hizi za kirafiki, mwalimu sasa pengine anarudi kwenye ubao wake sasa kuangalia vitu gani ambavyo vimeshindikana kabla ya kwenda katika mechi za kimashindano.
Ndio.
Hivi ambavyo nimevitaja pengine watafanyia kazi leo kwenye mechi ya kesho dhidi ya Al Hilal, pengine wanaweza kubadilika na akawa bora zaidi.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili, unapoenda kucheza mechi za namna hii, kwa maana hizi timu ambazo zinacheza michuano ya CAF, ushindani ambao unaupata huku ni testa namna hiyo hiyo ambayo utaenda kupata katika hiyo michuano.
Ndio.
Hilo la pili. La tatu, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye hii timu. Kwa sababu gani? Kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza zaidi ya 9 ambao wako kwenye kikosi cha Stars na kuna wengine ambao hawakuonekana hapa ikiwemo Sadio Kanute. Kajaribu kutumia wengine. Hawa ambao wameingia, pengine kuna baadhi ambao wamejaribu kumshawishi mwalimu, mimi naweza nikafiti hapa, naweza nikacheza hapa, labda mimi naweza nikaa mbadala wa fulani.
Umempress, ndio.
Miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha performance walau jana nzuri ni Nasoro Kapama ambaye tangu amekuja Simba hajacheza mchezo wote wa kimashindano, sikucheza.
Umeridhishwa na performance ya Kapama?
Kwangu 70% Kapama amefanya vizuri, 30% bado ana changamoto ambazo anajaribu kuzifanyia kazi.
Yera, tuzungumzie maandalizi ya vilabu vyetu ambavyo vinakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Simba miongoni mwa vilabu ambavyo vitashiriki, Yanga pamoja na Azam, bila kusahau Geita Gold. Aina ya maandalizi ambayo wanayafanya, Simba wapo kule Sudan kwenye mashindano, lakini Azam wako nyumbani hapa, walikuwa Zanzibar jana, wamewasili tena Tanzania bara kwa maana ya Dar es Salaam, wapo pia Azam Complex na wamekwenda kuachana na kocha.
Yes.
Aina ya maandalizi ambayo tunayafanya, tuko tayari kiasi gani kwenda kukabiliana na mashindano ya kombe la shirikisho kwa Azam, lakini pia mashindano ya klabu bingwa kwa Yanga pamoja na Simba?
Yanga lakini walikuwa wapo Avic, wamefanya mazoezi Coco Beach, wamerudi Avic pia.
Ndio.
Geita nao walikuwa da hapa, sasa hivi wameendelea kuweka, yes, wameenda kwenda
Yote hayo tunazungumzia maandalizi.
Sawa kaka, hebu tuwape wote.
Unasemaje? Sawa, umesahau kusema Simba walikuwa Misri au walikuwa Egypt?
Simba walikuwa Misri, mji wa Ismailia.
Sio Egypt eh?
Kila kitu ni kitu kimoja hicho.
Maana zaka ukimwambia ulikuwa Misri anakataa. Anyway, Yera tu, hebu tuendelee pale ambapo tulikuwa tumekwamia.
Ya kwenye haya maandalizi ukiangalia, to be honest, ni kama Simba wanajijengea chumba chao. Yaani ukiangalia maandalizi yao unaona jinsi gani ambavyo timu iko serious zaidi kwenye kile ambacho anataka kukifanya kwenye michuano ya kimataifa, na ni kutokana na vile ambavyo tunaona kwa macho kwamba wanakwenda kucheza mechi ambazo ndizo ambazo zinaenda kukutana nazo huko mbeleni. Kucheza dhidi ya Asante Kotoko, tafsiri yake ni kwamba unaenda kuipata ile ladha ya mpira wa Afrika Magharibi.
Ndio.
Yaani kipindi ambacho Simba maybe atapangiwa na timu kutokea ukanda ule, watakuwa wanajua ni timu ambazo ni za aina gani. Hawa Asante Kotoko ambao amefungwa jana goli 4-2 ni timu ambayo ndio mabingwa wa ligi ya kwao Ghana. Lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Al Hilal pia ipo kwenye michuano ya kimataifa ambaye naye pia kimsingi ana kitu kikubwa ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho Simba Sports amekifanya. Maybe kwa wengine nao tutegemee kuona akiwa anacheza mechi za aina hii ama zenye level ya aina hiyo ili kuweza kuboresha zaidi vikosi vyao na kuona wapi ambapo kuna shida.
Charles, walau kwa nusu dakika hapo kwenye maandalizi ya kimataifa. Simba wamecheza dhidi ya Asante Kotoko, lakini Kotoko anaonekana kuwa dhaifu kweli kweli. Napata mashaka kwamba Kotoko hii ndio Kotoko ambayo tutakuja kuiona kwenye mashindano ya kimataifa. Walau kwa nusu dakika, aina ya maandalizi ambayo Simba wameyafanya na vilabu vingine vyote vitakavyowakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Simba wamepata maandalizi mazuri kwa sababu kama kipindi hiki ambacho ligi imesimama pengine wasingecheza wangepata hasara ya vitu vingi, kwa sababu wachezaji na maana wasingepata match fitness, lakini pia hata kuwekea ile hali ya kutamani kucheza.
Ndio. Ndio.
Lakini ukitazama Azam wamecheza Zanzibar, na faida ya Azam kwa mfano wao wataanzia raundi ya kwanza, wao wamevuka raundi ya pili moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni faida kwa upande wao.
Moja kwa moja.
Lakini ukiangalia Yanga wao hawajacheza mechi za kirafiki, lakini kitendo Tobi amezungumza kwamba walikwenda kufanya mazoezi ya ufukweni, maana yake kuna kitu ambacho labda mwalimu amekiona, fitness ya wachezaji pengine kaona iko chini.
Ndio. Amekiona iko chini.
Na Geita bado sijaona kama ile yani hawaonekani kama ni watu ambao wanafocus zaidi ya mashindano ya kimataifa, kitu ambacho kinaanza kunipa wasiwasi of course.
Wana Mchina wale, shauri yako.
Na Azam pia kesho anacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Alta Solar 7 ya Djibouti.
Alta Solar 7.
Ya, ni kweli. Bana, kwa sasa moja kwa moja tuangazie namna ambavyo Simba Queens walivyoitangaza na kuitangazia dunia kwamba Tanzania kuna timu ya wanawake ambayo iko moto kweli kweli mara baada ya kuichakaza timu kutoka Uganda, She Corporates ya Uganda bao 1-0, na hatimaye Simba kutangazwa kuwa mabingwa na watakwenda moja kwa moja kule Marrakech.
Ndio.
Morocco hiyo.
Morocco unapapenda sana ukipataje Morocco eh?
Marrakech.
Taenda sio?
Bana, tuizungumzie Simba Queens.
Yes. Yes. Ndio.
Kwanza historia imeandikwa, mashindano ya wanawake kujaza uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, lakini namna ambavyo Simba Queens wamefikia hii hatua ni hatua kubwa kiasi gani kwenye soka la wanawake
Ndio. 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 Yes, ni kama mwendelezo ambao Simba wameendelea kuwa nao mzuri katika hii michuano ya yes, ya CECAFA, kwa wakina mama huu, kwa maana wanawake.
ya CECAFA?
Ukiweza kuangalia season iliyopita ambayo bingwa alikuwa Vihiga wale kutokea Kenya.
Vihiga kutokea Kenya.
Simba ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kufanya vizuri katika ile michuano.
Yeah, kabisa.
Bahati mbaya haikufanikiwa kwenda kutoa ubingwa.
Ubingwa.
Wamerudi season hii, michuano inafanyika nyumbani. Ukiweza kuangalia ubora ambao wameanza kuonyesha tangu kwenye hatua ya awali mpaka wanaenda kwenye mechi ya fainali, walikuwa na quality nzuri sana.
Ndio. Kabisa.
Ubora kwenye benchi la ufundi, maingizo ya wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi ya kucheza, walivyokuwa wanabadilisha mechi, yes, ndani humo uwanjani, well performance nzuri na wamedeserve kuweza kuwa mabingwa wa michuano hii.
Charles, nilikuona pale kwenye uwanja wa Azam Complex ukifuatilia huu mchezo. Simba namna ambavyo wamecheza na wanakwenda Morocco wakiwa kama ni wawakilishi kwenye mashindano makubwa kweli kweli. Tuzungumzie kwanza namna ambavyo Simba walicheza kwenye ule mchezo na bao la penalty na namna ambavyo watakwenda kutuwakilisha. Yapi maoni yako? Yapi maono yako pia?
Maoni yangu ni kwamba Simba kuna maeneo ambayo wanatakiwa waimarishe. Kwanza katika eneo lao la mwisho la kushambulia wamekuwa wakipoteza nafasi nyingi.
Nafasi.
Haya ni mashindano ya zoni CECAFA, unakwenda kukutana na timu bora zaidi kule kwako ambazo pengine zinaweza zisikupe nafasi hizi ambazo unazipata hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo kama huna clinical finishers inaweza ikakugharimu. Lakini kingine eneo la goalkeeping. Yaani ukifuatilia takwimu za mashindano haya unaweza ukasema Simba goalkeeper wao ni hatari sana.
Na ndo amechukua golikipa bora.
Lakini ya ndo amechukua goalkeeper bora, lakini bado ni eneo ambalo Simba wanatakiwa, yani kama wangempata goalkeeper daraja la juu, kwa sababu mashindano ya wanawake ya soka la wanawake mara nyingi yanaamuliwa na watu wa idara mbili, mshambuliaji na goalkeeper.
Yes. Na golikipa
Yaani ukiwa na goalkeeper mzuri unaweza ukawa una timu ya kawaida na ikafanya vizuri. Kwa hiyo maeneo hayo kama wataimarisha, naona Simba wanaweza wakaperform vizuri.
kabisa.
Ingawa bado sina deni nao kubwa, yaani kwa chochote watakachokipata kule Marrakesh. Kwa sababu ni mara yao ya kwanza experience ya mashindano, pengine wanakutana na timu bora kama Mamelodi Ladies. Lolote litakalotokea kwangu mimi hawana deni Simba.
Yumkini ya ziada yako mengi sana ya kujadili, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nilikuwa na Tobias Sebastian, lakini pia nilikuwa naye Michael Hiera, bila kusahau Charles Abel. Tunakushukuru sana mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja tangu tunaanza dakika 90. Kumalizika kwa dakika 90 ya leo ndio maandalizi kabambe na mazuri ya dakika 90 ambayo inafuata. Niseme asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, burudani kwa wote.